TV. Hapa nimeshika tuzo ya moja ya wachezaji ambao wameibuka na tuzo, pengine yeye ni mmoja wa wachezaji ambao wameibuka na tuzo nyingi siku ya leo, tuzo tatu. Abdullah Suleiman Sopu ambaye alicheza Coastal Union lakini sasa hivi yuko Azam FC, usajili mpya kabisa. Atuambie moja moja. Mimi nayokumbuka hapa ni ile ya mfungaji bora wa Azam Sports na nyingine ni ya kikosi bora cha msimu, na yeye pia alikuwepo na amechukua tuzo. Hii nyingine ni ya nini?
Ya mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup.
Best player. Hii hapa ni top scorer wa Azam Sports.
Yeah.
Vipi kwa upande wako, hichi ambacho kimetokea usiku wa leo kimekupa furaha ya aina gani kwanza kwako na kwenye maisha yako ya soka?
Kitu ambacho nimefurahia kwa sababu kila siku nilikuwa namuomba Mungu niwe napambana naweza kupata zawadi kama hizi. Kwa kwangu mimi naweza kusema ni kitu kizuri, juhudi zangu leo zimelipa.
Ulishawahi kuchukua tuzo msimu uliopita, lakini haikuwa kwa aina hii, haikuwa kwa namna hii. Vipi usiku huu unautofautisha vipi na msimu uliopita kwenye tuzo za TFF?
Msimu uliopita nilichukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi, lakini msimu huu naweza kusema nimechukua tuzo nyingi zaidi, lakini kwanza naweza kumshukuru Mungu kwa kupata hizi zawadi, kwa sababu kila siku nilikuwa namuomba Mungu, napambana ili niweze kupata vitu kama hivi.
Yote haya yametoka ukiwa Coastal Union ambako ni timu ambayo umeiacha sasa hivi uko Azam. Una lipi la kuambia viongozi wako wa Coastal japo sasa hivi uko Azam, kwa sababu haya ni matunda yao?
Kwanza mimi naweza kushukuru sio kwa viongozi, ni mpaka kwa wachezaji ambao wapelekea kupata mimi zawadi hizi, kwa sababu bila wao nisingekuwa mimi sasa hivi. Kwa hiyo mimi naweza kusema nashukuru, pia nawashukuru viongozi kwa support, kwa umoja ambao tulikuwa nao ndani ya msimu mzima. Mimi naamini bila wao nisingepata hii zawadi mpaka leo.
Pengine katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup wengi walikuwa wakifunga, lakini wewe umeibuka kuwa mfungaji ambaye umefunga magoli mengi zaidi. Timu gani ambayo iliwasumbua sana?
Mimi naweza sema timu ambayo ilitusumbua ndani ya Azam Sports Federation Cup ni naweza sema ni Fountain Gate. Yeah, kwangu mimi ni Fountain Gate. Mechi ambayo kidogo ilikuwa ni rahisi, lakini ilikuwa na ugumu kwetu.
Vipi maisha mapya ndani ya Azam FC, mapokezi ya viongozi pamoja na wachezaji wenzio ambao umewakuta?
Mapokezi ni mazuri kama ulivyoona jinsi ambavyo nimepokelewa ndani ya Azam, na pia viongozi wamenifurahia uwepo wangu ndani ya Azam, pia hata wachezaji wenzangu. Kwa kitu ambacho nafarijika kuwa ndani ya Azam. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni hayo, tunashukuru kwa mapokezi mazuri.
Wameona matunda yako ukiwa Coastal na sasa hivi Azam, unawaahidi nini kwa hichi ambacho wamekifanya kuamua kukuchukua kama mchezaji ambaye utawapelekea mafanikio pia?
Kitu ambacho nawaahidi mashabiki pamoja na wana Azam wote, nitafanya makubwa zaidi ya niliyofanya Coast, kwa sababu mimi mpira kazi yangu na Azam nafanya ni kama njia tu ambayo naweza kutimiza malengo yangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema naenda Azam, lakini nitapambana zaidi ya huko nilipokuwa mwanzo.
Norway tu.
Nitaenda.